Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na leo hapa nakupa habari nzuri kabisa. Kama una matukio yako mbalimbali kama harusi na vitu vingine, sherehe inamaanisha, unaweza kuwasiliana nasi tukakufanyia kazi yako kwa uzuri kabisa. Lakini kama una matangazo yako vile vile unaweza ukayaleta na ukatutafuta Simamia TV. Ofisi zetu zinapatikana katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera, kata ya Kabanga, lakini tuna maripota sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Taarifa hii ama habari hii bwana ni tukio ambalo Simamia TV tulifunga safari ya kutoka Muleba kuelekea Biharamulo mpaka kufika Ngara. Nitakupa kwa uchache. Sasa kama unavyoona video hapo, unatoka unaingia wilaya ya Biharamulo, unatokea ukiwa unatokea Muleba, hapo unaingia wilaya ya Biharamulo kama bango linavyokuonyesha, na ukishapita unaingia sehemu inaitwa Kasindaga Junction, ambapo pia utakutana barabarani hapo na utalii wa nyani ambao nyani hao wamejaa barabarani. Ni utalii mzuri kabisa ambao wamekuwa wakijitafutia chakula hapa na pale, ambapo barabarani pia wakati unaelekea Muleba utakutana na lori la mafuta ambalo lilipata ajali ya kuungua. Hapa tulikutana nalo Simamia TV, ambalo lori hilo limeteketea kwa moto na sasa unaendelea kwa mbele yake unaendelea kujipatia kuona utalii
Mtazamaji wa Simamia TV, tukiwa tunapita kwenye barabara na hapa ambapo lori lile limeungua ni sehemu ambayo ni barabara ya kutoka Muleba kuelekea Biharamulo. Kwa hiyo ndio eneo husika la tukio la ajali hii ya lori kuungua na moto ambao ni mkoa wa Kagera. Kama unavyoona nyuma yetu kuna polisi au matrafiki wameweka uzio kwamba pale kuna ajali imetokea. Lile ni lori ambalo limeungua. Sasa tumesema kwa nini tusikuonyeshe kwenye barabara hii lori lile limeungua. Mimi hapa na Uncle G, Uncle G ipo nyuma ya kamera anahakikisha kabisa anakuonyesha namna ambavyo ajali ama tukio lilivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukihakikisha tunakuonyesha matukio mengi. Sasa tumefika eneo husika na lile ndio lori ambalo limeungua. Kwa hiyo mtazamaji, jionee mwenyewe, endelea kufuatilia Simamia TV. Asante.
wa nyani wakiwa barabarani wakijitafutia chakula. Mtazamaji wa Simamia TV. Sasa hapo ukiwa bado unaendelea na safari, mtazamaji Simamia TV tunaendelea kukuonyesha mbele unakutana na mlima. Mlima huu unaitwa Mlima wa Simba. Mlima wa Simba ni mlima ambao mrefu na wenye kona kali, na hapa wamekuwekea onyo, kibao ambacho kinakuonyesha uwe makini. Sasa mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha ukipita barabarani unaangalia upande wako kwamba kuna bango gani. Ukiwa unatokea Biharamulo, basi ukiwa mkono wa kushoto huku unajionea bango lililopo, lakini ukitokea na Muleba pia utaangalia mkono wako huku wa kulia utaliona bango likiwa limewekwa onyo hilo. Mtazamaji, ukiwa unaendelea mbele pia unaendelea kujionea bado utalii wa nyani upo mbele ya mlima wa Simba. Mtazamaji, na kuonyesha haya ili ujionee utalii na mambo yaliyopo barabarani kwa ufupi zaidi. Kwa hii video utakuwa unajionea sehemu fupi fupi. Na mtazamaji, baada ya kutoka kwenye mlima wa Simba na kujionea utalii wa nyani, sasa tunaingia ambapo hapa utaona kibao kinakuonyesha hii ni junction, kuna kuonyesha ukitaka kwenda Mwanza basi kibao kinakuonyesha huko na kuelekea Biharamulo mjini, na kuonyesha tunaingia Biharamulo mjini. Na hapo sasa utakutana na roundabout. Ukiwa unaelekea Biharamulo mjini, hapo utakutana na roundabout ambayo unaweza kuendea Ngara, Biharamulo mjini yenyewe na sehemu nyingine za maeneo ya Biharamulo na nje ya Biharamulo. Kwa hiyo mtazamaji, sisi tunakuonyesha haya kwa kuhakikisha kuna utalii, lakini vile vile ukiwa unatembea kuna utalii wa njiani ama barabarani. Tumeona kwa nini tukunyime huu uondo. Huenda ukawa hujawahi kufika haya maeneo ya Biharamulo, na kama umeshawahi kufika basi tunakuonyesha ili ujionee utalii na vitu ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Biharamulo, lakini kuanzia barabarani mpaka kuelekea pia ukiwa unapita kuja Ngara. Sasa Tofauti ya barabara ya Biharamulo na barabara za Ngara, hata kule Muleba pia, Muleba barabara zao zipo mbili mbili, na kama unavyojionea ni pana sana, tofauti na barabara ya Ngara, barabara ipo moja, yani anayotokea kushoto moja na kulia iko moja, lakini Biharamulo na Muleba zipo mbili mbili. Mtazamaji, kama unavyojionea hapo, lakini barabarani tunakuonyesha wakati tunaelekea Ngara sasa kutafuta kuja Kabanga ofisini kwetu, barabarani hapo tunakutana na ajali ambayo imetokea kama unavyojionea hapo. Ni ajali hiyo iliyotokea hapo, magari yamepata ajali, hilo moja limepinduka hapo, tumelikuta muda huu, lingine limepotea njia, lipo njiani kabisa huku barabarani. Mtazamaji, naamini utakuwa kuna kitu umekipata kwenye huu utalii, umetalii na Simamia TV. Tunakuomba tu subscribe hapo kama hujafanya hivyo, ila kama ushafanya hivyo basi endelea kutufuatilia. Tunakuonyesha tu namna gani ambavyo ukiwa unasafiri unaweza ukawa unatalii vile vile. Talii na Simamia TV hapa tumekuonyesha utalii wa ndani, utalii murua kabisa. Mimi ni Mwafrika, lakini vile vile kwa ushirikiano na Uncle G.